Hakupendi. Hakupendi Mwandola.
Angekuwa anakupenda asingeruhusu uteseke, asingechezea muda wako, angekuwa karibu na wewe.
Ananipenda, ndio maana na mimi nampenda. Mungu anakupa kufanana naye, Nura.
Mwandola, unabidi ukubaliane na matokeo. Yupo kwa mwanaume wake, yupo kwa mwanaume anayempenda na sio wewe.
Acha unafiki. Najua kitu unachokitaka kutoka kwangu. Naomba unisikilize Nurati. Nimesema ananipenda.
Mwandola, kama anakupenda, kwa nini sasa hivi hapokei simu? Kwa nini hapatikani? Hapatikani kwa sababu yupo kwa mwanaume anayempenda na sio wewe Mwandola. Haupendwi.
Baby, tumsaidie.
Why leo unaniliza? Why leo unani
Umetapeliwa. Yule mwanamke kakutapeli nyumba yako pamoja na mtaji wako wote. Hivi haujiulizi kwa nini uko hivyo?
Irene, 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 nampenda. Irene!
Amelogwa. Anachokijua ni kumpenda Irene tu.
Ndugu yako ni mkatili sana. Haijatosha kumroga, ameamua kumdhulumu mpaka mali. Na sijui nitafanyaje kuhusu hili.
Njia ni mbili tu za kumsaidia. Kisaikolojia au tumtafute mganga.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini katika hili nahitaji msaada wako mkubwa sana.
Why leo unaniliza? Why leo unaniumiza? Why leo?
Kipenzi changu,
Mbona upo kimya muda wote huo? Unaogopa?
Ndiyo. Cha kwanza naogopa kwa sababu nipo kwenu. Cha pili naogopa kukupoteza, maana hii dunia ina mengi sana.
Usiogope kuhusu hilo. Mimi ni wako tu. Na kwa jinsi ninavyokupenda, nipo tayari hata kufa kwa ajili yako.
Kweli?
Ndiyo kipenzi changu. Wewe hapo ndo maisha yangu.
Nakupenda Hele.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Naomba unisikilize Mwandola. Kuanzia leo kaa mbali na mimi. Sikutaki, sikupendi na wala sijawahi kukupenda hata siku moja, na ninakuomba sana usije ukaniharibia kwa mwanaume wangu.
Mwanamke wa design kama hiyo achana naye kabisa yani, kwa sababu hayo ni matatizo.
Siwezi, kwa sababu nishampenda. Siwezi brother.
Utachagua wewe sasa kuteseka milele au kuitafuta faraja yako ya moyo.
Mbona kama imekuwa ghafla sana, vipi unatania? Sijakuelewa. Je, ujumbe ulikuwa kwa ajili yangu? Meseji umekosea, sijakuelewa. Mbona mambo jana yalikuwa sawa, tulifurahia, chochote hukuniambia. Why leo unaniliza? Why leo unaniumiza? Why leo unajificha? Why leo unanikimbia? Moyo unauma kinoma, umeniachia vidonda, sidhani kama tapona baby. Siku imevurugika na nimechanganyikiwa, nimebakia mkiwa mpweke. Why leo unaniliza? Why leo unaniumiza? Why leo unajificha? Why leo unanikimbia? Moyo unauma kinoma, umeniachia vidonda, sidhani kama tapona baby. Siku imevurugika na nimechanganyikiwa, nimebakia mkiwa.
Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini.
Mwandola, naona unapoteza muda wako kumfikiria mtu ambaye hakufikirii.
Unamaanisha nini?
Mimi ndo ninayekupenda.
Nurati, unajua kabisa kama mimi nina mahusiano na ndugu yako. Vipi kama akijua?
I know that. Nimekuambia kwa sababu rafiki yangu hakupendi. Rafiki yangu anacheza na hisia zako. Na mimi ndo mtu ambaye nina feelings za kweli kwako.
Mimi siwezi kupenda wanawake wawili hata siku moja. Haijalishi ananipenda au anipendi. Mimi nitampenda mpaka pumzi yangu ya mwisho.
Lakini
I'm sorry, Nurati.
Why leo unaniliza? Why leo unaniumiza? Why leo unajificha? Why leo unanikimbia? Moyo unauma kinoma ume.
We binti,
Mwache.
Ama kweli mapenzi ni upofu. Hivi kazi yote ngumu anaofanya huyu kijana, alafu pesa yake yote anaishia kumpatia mwanamke huyu.
Naona baada ya shangazi kuondoka ndo narudi nyumbani.
Haikuhusu.
Ah. Sawa. Hilo nimekubali alinihusu. Lakini vipi kuhusu Mwandola? Kwa nini umemfanyia ukatili wa namna ile?
Lakini si tumeshirikiana wote.
Lakini sio kumloga.
Haijalishi.
Nini leo? Kwa nini leo?
Nahisi amejitambua na nadhani akiamka hapa atanipenda mimi, kwa sababu mimi ndo atakuwa mtu wa kwanza kuniona baada ya kujitambua hapa. Nakupenda sana Mwandola.
Irene! Irene, nampenda Irene.
Mwandola, sijui nifanye nini ili uniamini kama nakupenda. Nimefanya kila kitu lakini bado. Basi sawa, kama umeshindwa kuniamini mimi, mwone huruma mama yako Mwandola. Mama yako anayeteseka kwa ajili yako. Rudisha kumbukumbu zako. Nakupenda Mwandola.
I love you. Irene, I love you so much.
Mwandola. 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 Ina maana mimi nakuita muda wote ule unisikie au dharau? Alafu mbona upo katika hali kama hiyo ndugu yangu? Mwandola, usitaki kuniambia kwamba Irene ndo amesababisha mpaka umekuwa katika hali kama hiyo. Mwandola, umekutwa na nini? Hivi kweli una akili timamu kwenye maisha yako wewe? Yaani unaruhusu vipi mwanamke anakutawala mpaka unafikia hatua kama hiyo? Sawa, hata kama mwanamke hakutaki, hii haimaanishi kwamba upoteze fomu ya maisha yako. Okay. Kama unashindwa hata kujijali wewe mwenyewe, jaribu hata kuifikiria familia yako. Nyumbani kwenu mama yako ana matatizo kibao, huku alipo kwamba anakaa na kuombea kwamba mtoto wake urudi katika mstari uweze kumsaidia. Leo hii wewe unakuwa kwenye hali kama hii. Je, mama yako nafikiri anamsaidia nani Mwandola? Achana na mama yako, hata wale wadogo zako. Kwa nini unaharibu future maisha yako kwa ajili ya mtu mmoja? Mwandola! Mwandola! Mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Hapatikani kwa sababu yupo kwa mwanaume anayempenda na sio wewe Mwandola.
Umetapeliwa. Yule mwanamke kakutapeli nyumba yako pamoja na mtaji wako wote.
Na kwa jinsi ninavyokupenda, nipo tayari hata kufa kwa ajili yako. Naomba unisikilize Mwandola, kuanzia leo kaa mbali na mimi, sikutaki, sikupendi na wala sijawahi kukupenda hata siku moja, na ninakuomba sana usije ukaniharibia kwa mwanaume wangu.
Mbona mambo jana yalikuwa sawa, tulifurahia,
Utachagua wewe sasa kuteseka milele au kuitafuta faraja yako ya moyo.
mebakia mkiwa.
Mimi ndo ninayekupenda.
Ansi, hivi unamaanisha nini? Ni wiki sasa hujanitafuta.
Kwa hiyo ulitaka nifanye nini?
Kama kunitafuta imekuwa shida, basi sawa. Na vipi sasa kuhusu mzigo ulioagiza kutoka China? Maana nilikupa pesa zote ili uagize huo mzigo kwa ajili ya biashara, lakini mpaka sasa sioni chochote. Kwa hiyo ina maana umenitapeli, si ndio?
Baby, kata simu.
Irene, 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 nakupenda.
Hivi brother, naweza kukuuliza swali?
Bila shaka mwanasheria.
Kwa akili zako timamu na haukushawishiwa na mtu yoyote, umeamua kumbandikiza hizi mali huyu mwanamke
Ndiyo mwanasheria.
hadi duka?
Wewe mwanasheria, mbona una maswali mengi sana? Maswala ya kumkabidhi mimi mali zangu mwanamke wangu, hiyo wewe haikuhusu. Eti hadi duka. Wewe duka linakuhusu? Wewe kazi yako ni kutia mihuri tu na saini.
Sawa, mimi nafanya kazi yangu. Irene, kuanzia sasa hizi mali zote unazoziona hapa ni za kwako na wewe ndo mmiliki halali.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na huyu shemeji yako unaomuona hapa ndiyo mtu pekee ambaye alikuwa ameweza kukuokota.
Asante sana shemeji.
Shemeji, haukatazwi kupenda, ila usifikie kiasi kama kile.
Sawa shemeji, ila nitahakikisha mali zangu zote nazirudisha.